Wangu, wewe ni Adonai, Mungu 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 wangu. Baba, asante kwa sababu umetupa nafasi tena kuabudu leo. Mungu, nakurudishia sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kabla hatujaendelea na neno, mama, ujenzi unaojenga unamjengea mama kule umeanza? Simenti imeshanunua, bado hamjaanza kufyatua tofali. Changamoto ni nini? Ni pesa. Nakumbuka niliahidi tofali 100, si ndio?
Ndiyo baba.
Lakini nina mambo mengi sana, ila ahadi ni deni. Chukua kule shilingi 50,000 alafu mpe tupunguze deni,
Asante baba.
na kupitia hiyo utampa mama hapa, atampa atuombee na sisi Mungu atukumbuke kwenye ujenzi wetu.
Amina.
Amen.
Chukua 50 huko, mpe mama mkabidhi. Tuna mambo mengi kweli, kwa sababu tarehe 23 mwezi huu tuna harusi ya kijana.
Ndio baba, amina.
Tuna vitu vingi vinavyohitaji pesa, lakini ahadi ni deni. Na changamoto ya nadhiri, unaweza ukaweka nadhiri ukafunga milango mingine. Kwa nadhiri, ukiweka nadhiri Mungu anakuamini.
Amina.
Kwa hiyo ile milango mingine inaweza ikawa imefungwa mpaka uitimize ile nadhiri yako.
Amina baba.
Sasa nadhiri yangu tunaipunguza nusu, na sisi kupitia hapo, kwa sababu pia ninatamani kuanza tena ujenzi wangu.
Amen. Amen.
Nimalizie tu mambo ya vijana haya, nianze tena. Mpe mama hapa. Mama, kwa niaba ya familia yetu tunachangia, kwa sababu huyu binti ni mdogo kwa umri, ila anajenga nyumba ya wazazi wake. Sasa na sisi kama watumishi wa Mungu tumshike mkono.
Amen.
Anapojenga nyumba ya wazazi wake. Ni jambo, sio jambo rahisi.
Amina baba.
Sio jambo rahisi. Na ukiona mtoto anajenga nyumba ya mzazi, mzazi anajisifia mtoto yule. Ukiangalia kipato cha huyu binti sio kikubwa, ni kipato kidogo sana. Ukipiga kipato chake kwa mwezi ni kidogo, na sijui anafanyeje, anafanya fanyeje mpaka kuja na wazo la namna hii. Kwa na sisi tutaweka sasa mbegu hii, ni sadaka yetu kama mbegu.
Amina.
Unapojenga nyumba, na sisi Mungu atukumbuke, tuna nyumba yetu ya kumalizia kule. Mungu atukumbuke, milango ifunguke.
Amen.
Mama, unaweza ukamkabidhi sasa kama familia. Tuombee pia. Leo na wewe unatuombea. Tamka sasa maneno. Omba.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Israeli, niko mbele zako na kushukuru kwa neema yako na kibali chako. Baba, tazama familia yangu wametoa nadhiri yao, Mungu wa Israeli. Mungu, nenda kawakumbuke katika juu ya maisha yao, kila ambacho nakianzisha Mungu, nenda Bwana ukawakumbuke katika jina la Yesu. Ninatamka baraka na milango ya Mungu ikae wazi kama jinsi ilivyosema katika Isaya mstari wa 11, malango yote yatakuwa wazi. Mungu aweze kafungue milango ya Mungu. Tazama Mungu amenisapoti katika ujenzi, sio kwa kiza, bali Mungu ni kwa neema yako ambayo Mungu umeweza kuwapa. Ni katika jina la Yesu Mungu aweze. Mungu nenda kwa wakumbuke kwa mamlaka ya jina Yesu. Ni katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Baba na la Mwana Takatifu. Amen.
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 Mungu akubariki mama. Nadhiri yangu nitaimalizia.
Amina.
Sasa hivi tumebanana kweli, kwa sababu tuna jambo la harusi mbele yetu tarehe 23, na Mungu atusaidie, kwa sababu natamani kusafiri.
Amen.
Natamani kusafiri, twende tukaone huko mambo yanaendeleaje. Wewe hautaenda?
Hey, baba nakusikiliza wewe, nilikuwa najiuliza juu ya hili.
Jiandae.
Amina baba.
Jiandae, andaa nauli.
Amen. Sawa baba, sawa baba.
Sawa? Si inawezekana?
Inawezekana baba.
Andaa nauli nyingi, maana tunaenda na watu wengi.
Amen. Amina baba, amina.
Unaweza ukasafirisha na mtu, sawa?
Amen. Amina baba.
Ni muhimu, unatakiwa uwepo pia. Unaandaa nauli, sio nauli tu, uandae nauli na zawadi.
Amina baba. Amen. Sawa baba.
Amen.
Amina. Amina sana baba.
Kwa sababu wengine watakuwa madhabahuni, watakuwa nasindikiza.
Ndio baba.
Sasa wewe ukizagaazagaa huku kuna ma MC. MC anaweza akakusimamisha kuliko kawaida.
Amin.
Kwa hiyo andaa na zawadi, andaa nauli ya kwenda na kurudi, lakini pia andaa na zawadi.
Amina baba.
Tutaenda, tunaweza tukalala siku moja, kesho yake tukarudi.
Amina baba. Amen. Amina.
Watatangulia, sisi tutaenda, tunafikia kwenye tukio, kesho yake tunarudi.
Amina baba, amina.
Yeah.
Yes, amen.
Hapo sawa?
Safi sana wanisai.
Maana tukitoka huko
Ndio baba.
tunakuja sasa, tunaanza tena maandalizi ya harusi ya Josia, na yeye anasema anamsubiri tu mwenzie amalize aanze na yeye.
Amen. Amina. Amen.
Tukija tukamaliza hiyo, nafikiri ndio tunakuja kwako sasa.
Amina.
Umefurahi?
Amen.
Amen. Biblia inasema apataye mke
Apata kitu chema.
apata kitu chema, tena ajipatia kibali kwa Bwana.
Amina. Amen.
Kwa hiyo tutamtia nguvu mtumishi wa Mungu Efraimu, lakini pia tumwombee.
Amina.
Mama, hebu mmiminie mafuta. Jambo lake hili linakuwa na mambo mengi sana, kunakuwa na vitu vingi vinavyoinuka, vita nyingi. Tunatamani tuje tumuone Efraimu akiwa dabo dabo
Amen.
ili hata akiwa anasafiri kwenda kwenye huduma anaenda na mke wake.
Amina.
Mwombee tu kunyamazisha kimya kila vita, lakini pia neema ya pesa. Mungu afungue milango ya pesa. Siku zetu zimebaki chache na tunahitaji pesa nyingi kweli kweli,
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Ninaomba neema yako na uwezo wako kwa damu ya Yesu Kristo.
maana tunaweza tukasafiri kama watu watano au sita. Sasa mtu mmoja tu kwenda ni kama 50,000 na kitu, kurudi kujara njiani,
Baba, ninanyamazisha kila vita inayosimama juu ya jambo hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
bado unavyokwenda kule kuna MC.
Ninavunja kila roho zozote za upinzani katika jina la Yesu Kristo. Mungu, mshike mkono mtumishi wako.
Ukikutana na MC lazima utoe na hela.
Kila sauti za aina yoyote ninazinyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hebu wote tuombe, nyosha mikono, nyosha mkono kumwelekea, tuombe Mungu amfungulie milango.
Ninatamka neema na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, na milango ya uchumi, milango ya pesa ninaifungua kwa damu ya Yesu.
Na sisi pia, kwa sababu tunatamani tutenge kwa sehemu kwenye harusi yake hii, Mungu atufungulie milango,
Kila ugumu wa aina yoyote Baba, ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kusiwe na ugumu kwenye hii harusi.
Mungu, njia ikafunguke pasipo milango katika jina la Yesu.
Malezo lobokosia kapaladai.
Kila upinzani wowote wa pande zote mbili Baba ukanyamaze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na kwenye familia hii malango yakafunguke ya kufunga ndoa bila changamoto.
Neema yako Mungu ikadhihirike, neema yako Bwana ikadhihirike, neema yako Mungu ikadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mtu yeyote atakayekuja kufunga ndoa tena kwenye hii familia, kukawe na hakuna shida, malango yakafunguke, kusiwe na vita tena.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwaminifu katika jina la Yesu.
Ninanyamazisha vita kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Amani yako Mungu ikatawale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ardhi ya Singida usikie kwamba harusi hii itakuwa ni harusi njema,
Mungu kadhihirike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu kwa neema na uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo.
Haina upinzani wa namna yoyote. Baba, ninaomba
Asante Roho Mtakatifu.
malaika anayehusika na mahusiano, malaika Rafaeli.
Asante Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu kama Bwana.
Mama, mwombee tena, mwekee mikono tena mama, mwombee tena,
Pokea sifa na utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
mwombee tena. Malaika Rafaeli anayehusika na masuala ya ndoa na mahusiano akamsimamia kijana huyu, swala hili liishe vizuri, kusiwe na kizuizi, na uchumi wetu ufunguke, kusiwe na kizuizi katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa neema ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu ikadhihirike kwa uaminifu wako, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka neema na kibali, naondoa kila migogoro ya kila namna katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, natamani kufika Singida. Mungu nipe nafasi katika jina la Yesu, nipe nafasi ya kufika, na tunapokwenda tusiende mikono mitupu.
Baba, dhihirika na uweze, jitukuze wewe kupitia mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, tujalie neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Navunja kila madhabahu zilizosimama juu yake jina la Yesu, nanyamazisha kila miungu inayoleta upinzani juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, baraka zako ni kubwa, mamlaka yako ni makubwa, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen.
Wewe ni Adonai, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu.
Joshua, wewe mradi wako inabidi wiki ijayo uanze kwa njia yoyote. Itafute pesa kuanzia sasa hivi, kwa njia yoyote huo mradi uanze wiki ijayo. Alikwambia atakupa kijana?
Yaani kishakamilisha tu nimwambie vitu vyote.
Mwambie muandae Jumanne ili kusudi tufanye harakati Jumanne. Jumanne uje kule. Jumanne mna ibada hapo?
Hivyo ila kuna watumishi takuja tunawahi.
Ndio baba.
Ah?
Kuna watumishi nitarudi tu nitawahi.
Mnapokuwepo wengi mnatiana moyo.
Sawa. Au nitakuja Jumatatu sawa. Kesho.
Njoo kesho tuifanyie kazi.
Sawa.
Au usipokuja kesho basi una deni la kwenda kumuona yule mama. Ulienda?
Bado. Maana ile wiki nilikuwa kule.
Okay. Na unapoenda sasa usiende na mchungaji wa mazingira haya. Au fanye hivi, Jumatatu mwende mkamuone huyo mama.
Sawa. Nitampigia.
Jumatatu mnakuwa na mambo mengi.
Ni hapo Kipugu si mbali.
Alhamisi ibada. Wewe njoo kesho. Sawa?
Sawa.
Njoo kesho ili kusudi tupange na kupangua vichwa viume ili mradi wako uanze.
Sawa baba.
Ukianza huo mradi angalau kwa mwezi ukiwa unaingiza kipato cha kwako hata kama ni kidogo, itakusaidia.
Amen. Amen.
Kuna vitu vingine ni vya kulazimisha, usipokilazimisha hakikubali. Na jambo lolote la mafanikio usipolazimisha halikubali. Lazimisha. Na leo nafikiri tutapanga mipango tuone namna ya kufanya.
Amina.
Kesho utakuja ili unakuja mapema tuje tukae na huyu mtu tuone tunapangaje, tunafanyeje.
Sawa.
Amina baba.
Ili huo mradi uanze.
Amen.
Kwa sababu hapo tunahitajika kama 75,000 hivi, kama 75,000 ili kusudi kupush mradi uanze.
Amen.
Amen.
Nina mambo mengi mbele yangu, tuna vitu vingi, lakini hili ni la msingi.
Amina.
Amina baba.
Yes.
Mungu akubariki.
Amen.
Mama, mwombee tena huyu kameramani wetu. Mwombee tena.
Amen.
Mwombee tena. Omba, futa roho ya madeni, maana niliona mambo yamekuwa mengi mpaka ikabidi kuingia mikopo. Futa roho ya madeni.
Baba, kwa jina la Yesu.
Miminie mafuta, miminie mafuta na kwenye mikono.
Hatutaki kukopa na jambo liishe vizuri tu.
Baba, ninafunga roho ya madeni. Mungu umesema tusikope bali tukopeshe. Baba, fungua uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ahadi zako ni za kweli. Umetukuza ahadi zako kuliko hata jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nafuta roho ya madeni. Mungu, wewe ukawe kila kitu katika jambo hili, wewe ndio kawe mfadhili wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mali na dhahabu ni za kwako. Mungu katende jambo juu yake na juu ya familia yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukawe mfadhili wa kwanza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, chochote kinachopungua, kinacholeta ugumu, wewe ukakifanyie kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafuta tena hiyo roho ya madeni, nafunga hiyo roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia utele, ninaachilia utele, ninaachilia utele, ninaachilia utele, milango ikafunguke tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu, aibu adui aliyoipanga haitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, bali utukufu wako Mungu ukajidhihirishe zaidi na zaidi. Baba, tunakuamini wewe kwa uaminifu wako kwa jina la Yesu Kristo. Umesema kwamba hata kama sisi tusipoamini, lakini wewe uaminifu wako ni wa milele. Mungu, katende sawasawa na neno lako, ukafanye sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakutegemea wewe. Umesema mtegemee mwanadamu amelaaniwa, mfanyie kuwa kinga yake, bali akutegemee wewe amebarikiwa. Baba, tunakutegemea wewe katika kila kitu. Mtumishi wako anakutegemea wewe katika kila kitu. Mungu, kadhihirike wewe, kwa sababu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Mungu, hakuna aliyekuja kwako ukamwacha wala akaaibika. Mungu, aibu hii ukaibebe wewe, maana uliibeba toka msalabani. Mungu, kaendelea kubeba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Zaburi ya 71 mstari wa kwanza. Hili ni neno la Efraimu. Zaburi ya 71 mstari wa kwanza.
Tayari baba. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Amina.
Irudie tena.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Tena.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Kwa mara hiyo ya tatu, nenda ya 4 mpaka ya 7.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Tena.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Tena.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Turudie wote kwa pamoja.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Bwana, nisiaibike milele. Tena.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nisiaibike milele. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amina.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amina.
Mungu amekuwa mwaminifu,
Amen.
ametupa nafasi tena ya kukutana.
Amina.
Kitabu hiki kinaitwa Mafuta ya Upako na Nguo Vitambaa. Mungu alianza kufundisha mwaka 2016 mtandaoni. Nikaanza kufundisha. Nakumbuka nilipofundisha mara ya kwanza nilitukanwa sana. Bwana akaniambia na kesho tena. Ikaendelea ikaendelea. Nilipofika kama mara 4 hivi ninafundisha, Kuna wengine wakaanza kutubu, wakaanza kunifuata, wanasema kumbe hatukujua mtumishi wa Mungu. Wengine wakawa wanasema tunaomba utusamehe mtumishi wa Mungu, tulikutukana hapa kwenye message, tunaomba tuzifute.
Amina.
Kitabu hiki kwa hiyo ni cha zamani sana hiki.
Amina baba.
Uzuri ninacho kimoja tu. Kwa hiyo sihitaji mtu yeyote wa kuniomba. Ila kinapatikana mtandaoni, kinapatikana kwenye website ya Get Value, kinauzwa shilingi 3,000 tu, kinauzwa 3,000 tu. Hiki ni kitabu sio cha kuandika tu, ni mafunuo. Kwa hiyo utakutana na vitu vingi vingi mno, vingi mno.
Amina baba. Amina, amina baba.
Ni kitabu kadogo, lakini kana mambo mengi sana.
Amina.
Kwa hiyo ukikitaka hiki cha kwangu huwezi kupewa, ila ukikitaka unakinunua.